Ndugu zangu katika Kristo, na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Karibuni katika mwendelezo wa mafundisho yetu haya kuhusiana na Biblia, ambapo tunaendelea kujifunza kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka. Leo tutaendelea kuangalia sehemu ya 4 ya mwendelezo wa mfululizo wa mafundisho yetu haya, ambapo leo tutasoma kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya kwanza aya 39 mpaka ya 56, ambapo sehemu ya kwanza tutasoma kwa kuangalia habari za Maria anakwenda kumtembelea Elisabeti, ambapo tutasoma Luka sura ya kwanza aya 39 mpaka 45. Vile vile katika sehemu ya pili tutasoma kitabu hiki cha Luka sura ya kwanza aya 46 mpaka 56 kwa kuangalia utenzi wa Mama Bikira Maria aliouimba kwa kumsifu Mungu, ambapo katika utenzi huu nitausoma kwa njia ya kuuimba. Tuanze somo letu la leo kwa kusoma Luka sura ya kwanza aya 39 mpaka 45. Nasoma kama ilivyoandikwa. Maria anamtembelea Elisabeti. Siku kadhaa baadaye, Maria alifunga safari akaenda kwa haraka hadi mji mmoja ulioko katika milima ya Yudea. Huko aliingia katika nyumba ya Zakaria, akamsalimia Elisabeti. Mara tu Elisabeti aliposikia salamu sauti ya Maria, mtoto mchanga tumboni mwake Elisabeti akaruka. Naye Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akasema kwa sauti kubwa, "Umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye utakayemzaa amebarikiwa. Mimi ni nani hata mama wa Bwana wangu afike kwangu? Na kuambia, mara tu niliposikia sauti yako, mtoto mchanga tumboni mwangu aliruka kwa furaha. Heri yako wewe uliyesadiki kwamba yatatimia yale Bwana aliyokuambia." Tuendelee na aya ya 46 ambapo tunaona utenzi ambao Mama Bikira Maria aliuimba kwa ajili ya kumsifu Mungu. Naye Maria akasema, "Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa amemwangalia kwa huruma mtumishi wake mnyenyekevu. Hivyo tangu sasa watu wote wataniita mwenye heri, kwa kuwa Mungu mwenye nguvu amenifanyia makuu. Jina lake ni takatifu. Huruma yake kwa watu wanaomcha hudumu kizazi hata kizazi. Amefanya mambo makuu kwa mkono wake. Amewatawanya wenye kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewashusha wenye nguvu kutoka viti vyao vya enzi, akawakweza wanyenyekevu. Wenye njaa amewashibisha mema, matajiri amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, akikumbuka huruma yake, kama alivyowaahidia wazee wetu, Abraham na uzao wake hata milele. Maria alikaa na Elisabeti kwa muda upatao miezi mitatu, halafu akarudi nyumbani kwake. Baada ya kuwa tumepata somo letu Hili tulilolisoma tupate kujifunza kwa pamoja tafakari yetu ya leo au ufafanuzi wa somo letu kama ifuatavyo. Tunaona ya kwamba ni sababu mbili zilizomwongoza Bikira Maria amtembelee Elisabeti. Sababu ya kwanza ni kwamba alitaka kuhakikisha neno la malaika aliyemwambia juu ya mimba ya Elisabeti. Sababu ya pili ni kwamba alitaka kumsaidia Elisabeti katika matayarisho ya kuzaliwa kwa Yohana. Kutoka Nazareti mpaka mji ule wa milima ya Yudea ni safari ya siku 2 au 3. Elisabeti baada ya kusalimiwa na Bikira Maria alisikia mtoto mchanga akiruka tumboni mwa mama yake. Ni kama kwamba tunaona Yohana alikuwa akimtayarishia Bwana njia yake kwa nguvu ya Roho na nguvu ya Eliya. Alianza kama kufanya kazi yake. Katika aya ya 43 Elisabeti anasema, na nukuu, "Mimi ni nani hata mama wa Bwana wangu afike kwangu?" Tunaona ya kwamba kwa msaada wa Roho Mtakatifu Elisabeti alitambua kwamba mama wa Bwana wake, yani Bwana wetu Yesu Kristo, amefika kwake. Baada ya kutambua kuwa mama wa Bwana wake amefika kwake, akamsifu Bikira Maria kwa sababu ya imani yake, ambapo mwinjili Luka katika aya ya 45 anaeleza na nukuu, "Heri yako wewe uliyesadiki ya kwamba yatatimia yale yote Bwana aliyokuambia." Tunajifunza pia ya kwamba sifa alizotamka Elisabeti kwa mara ya kwanza zinarudiwa tangu wakati ule, tangu karne ya kwanza na makundi yote ya waamini mpaka karne ya sasa na karne zijazo, ambao tunamsifu Bikira Maria kwa sala ya Salamu Maria. Kwa njia hii waamini wa nyakati zote wanatimiza utabiri wa Mama Bikira Maria aliyetabiri ya kwamba watu wote watamuita mwenye heri. Maana tukirejea kitabu hiki cha Luka sura ya kwanza aya 48, mwandishi anaeleza na nukuu, "Kwa kuwa amemwangalia kwa huruma mtumishi wake mnyenyekevu, hivyo tangu sasa watu wote wataniita mwenye heri." Bikira Maria aliposhuhudia matendo makuu ambayo Mungu alimtendea yeye na jamaa yake Elisabeti, alishangilia moyoni, akamwimbia Mungu utenzi wa masifu. Tunaona ya kwamba katika utenzi wa masifu ambao Bikira Maria aliuimba kwa ajili ya kumsifu na kumtukuza Mungu kwa matendo makuu aliyomjalia na anayolijalia taifa lake, kwanza alimshukuru kwa kumtukuza Mungu kwa moyo wake wote, ambapo tunaona pia ya kwamba shukrani ni jibu la kiumbe aliyejaliwa makuu ambayo hakustahili. Bikira Maria alitambua heshima ya kuchaguliwa kuwa mama wa mkombozi, akamshukuru Mungu kwa unyenyekevu mkubwa. Alimshukuru kwa sababu ya wokovu kwa watu wote. Vizazi vyote au watu wote watamsifu Bikira Maria kuwa mwenye heri. Zifuatazo ni sababu zinazotufanya tumsifu Bikira Maria kuwa mwenye heri na amejaliwa neema. Sababu ya kwanza ni kwamba alikuwa wa kwanza kupokea habari za wokovu, yaani habari njema ya Mungu kuwakomboa watu wote kwa kumtuma mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo kuja hapa duniani kwa ajili ya kutukomboa. Pia tunaona ya kwamba alikuwa wa kwanza kuamini habari hizo. Baada ya kuzipokea, tunaona ya kwamba anaamini bila kusita. Pia alikuwa wa kwanza kutakaswa na kukingiwa dhambi ya asili kwa mastahili ya mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Pia Bikira Maria ni wa kwanza kuonja heri ya mbinguni. Tunajifunza pia Mungu hakumhurumia Bikira Maria tu, bali kwa sababu ya imani yake Bikira Maria atawahurumia wote wanaomcha Mungu. Kwa njia ya Bikira Maria wokovu umeingia duniani. Mungu atauweka utawala wake ambao hautokuwa na mwisho. Utawala wake utajieneza kwa wale wanaomnyenyekea Mungu kama alivyofanya Bikira Maria. Tunajifunza pia ya kwamba Mungu Hata wachagua wenye kiburi, maana amewatawanya katika mawazo ya mioyo yao. Katika aya ya 52 mwinjili Luka anaeleza, amewashusha wenye nguvu kutoka viti vyao vya enzi, akawakweza wanyenyekevu. Tunajifunza kwamba wale wote wanaojikweza watashushwa na wanyenyekevu kwa Mungu watakwezwa. Katika aya ya 53 mwinjili Luka anaeleza, wenye njaa amewashibisha mema, matajiri amewaondoa mikono mitupu. Mojawapo ya sababu muhimu sana ambayo Agano la Kale, Agano Jipya linaonekana kuangalia utajiri, swala la utajiri kwa jicho tofauti ni kwamba baadhi ya matajiri hupata utajiri wao kwa njia ya unyonyaji na ukandamizaji kwa maskini. Nasi pia si utajiri huu hautokani pengine kwa baadhi yao kwa kufanya kazi kwa juhudi ili kuweza kujipatia vipato, bali kwa baadhi unatokana na ukandamizaji au na mfumo unaokuwa wa kinyonyaji kwa maskini, ambapo katika karne ya kwanza watu walionekana kuwa maskini. Umaskini wao haukutokana na kwamba walishindwa kufanya kazi au walishindwa kujituma katika kufanya kazi. Hapana, bali mfumo uliokuwepo ulionekana kulipendelea zaidi tabaka fulani lililokuwa likitawala, na hivyo tabaka kubwa la watu walijikuta wanaendelea kuwa maskini licha ya kufanya kazi kwa bidii. Katika utenzi wa masifu wa Bikira Maria anaeleza pia namna Mungu alivyo na huruma. Ahadi za Mungu ni za kuaminika, zitadumu kwa vizazi vyote, kwa wale wanaomcha milele na milele. Katika aya ya 56 mwinjili Luka anaeleza Maria alikaa na Elisabeti kwa muda upatao wa miezi 3, alafu akarudi nyumbani kwake. Tunaona ya kwamba Maria aliondoka nyumbani kwa Elisabeti kabla ya kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji. Tuhitimishe somo letu la leo kwa kumalizia jambo moja muhimu sana kumuhusu Mama Bikira Maria, ambapo tunaona ya kwamba Maria amebarikiwa kuliko wanawake wote na Yesu mzao wa tumbo lake amebarikiwa. Hii ni sala ambayo Elisabeti katika Luka sura ya 1 aya ya 42 anaeleza na nukuu, yeye mwenyewe anaeleza, si kwamba tunaposali sala hii ya Bikira Maria ni sala ya kutungwa au ni sala ya kujitungia kama baadhi ya watu wanavyodhani. Hapana. Sala hii msingi wake ni kutoka katika Biblia Takatifu, ambapo ukisoma kitabu cha Luka sura ya 1 aya ya 42, Elisabeti mwenyewe anaeleza na nukuu, umebarikiwa wewe katika wanawake wote, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Tunajifunza pia ya kwamba Maria amebarikiwa kwa sababu ya kuamini kwake neno la Mungu aliloambiwa na malaika. Ukirejea Luka sura ya 1 aya ya 45 inaelezea kama ambavyo Abrahamu alipewa hadhi ya kuwa baba wa mataifa yote kutokana na imani yake. Basi Abrahamu, kama ambavyo kitabu cha Mwanzo, tukirejea kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya 1 na ya 5 inaeleza na nukuu, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Hivyo tunajifunza pia ya kwamba Bikira Maria kwa imani amepewa hadhi ya kuwa mama wa mataifa yote. Katika sehemu ya 5 ya mwendelezo wa mafundisho yetu haya kuhusiana na Biblia katika kitabu hiki cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka, tutaendelea kujifunza hii sura ya kwanza kwa kusoma aya ya 57 mpaka ya 80, ambapo tutaangalia kuhusu kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Asanteni sana na Mungu awabariki.